Tuambie kile ambacho kimetokea mkitoka nyuma kusawazisha na kupata alama zote tatu kwa jumla ya mabao 2-1.
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, hakuna majeruhi yoyote. La pili nawashukuru wachezaji wetu pia kwa kupambana na kujitahidi baada ya kufungwa bao la kwanza mapema katika dakika 12, hatukufa moyo. So tulifanya marekebisho kidogo na katika kipindi cha pili nafikiri tumetawala zaidi na tukapata fursa kuja kufunga bao kutokana na mchezaji ambaye tulimleta kutoka nje kama mrekebishaji.
Baada ya kuruhusu bao la kwanza, uliwasoma kwa namna gani wapinzani wako na kwenda kufanyia kazi na kuja na kusawazisha na kufunga goli la uongozi?
Kikweli TRA wanacheza mpira mzuri, mpira wa counter attack, maana walikuwa wanarudi kwao wengi alafu wanapiga mipira mirefu nyuma yetu. Hata lile bao lililofungwa lilikuwa ni counter attack. Yule jamaa alichomoka akashinda defense yetu na mbio, maana tulikuwa tumeacha nafasi. So tulizungumziana tumalize hiyo nafasi, alafu kidogo tumiliki mpira na kupitia njia za pembeni. Na nafikiri hiyo ndio imetusaidia na tukapata matokeo ambayo tulikuwa tunatafuta.
Uliwaambia nini wachezaji wako kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wakati wa mapumziko na kuja kitofauti kwenye kipindi cha pili?
Niliwauliza kama wanataka pesa, kama wanataka hela, maanake kushinda ni hela. Kushinda ni hela. Kama wanataka hela waende wachukue hela, waende wakashinde.
Kwamba kuna bonus ambazo mmewekewa mkishinda.
Tena kubwa, tena kubwa, sikushinda kuna hela. So hicho ndio kilitumotivate zaidi.
Wakasema kwamba tunataka.
Baada ya kutoka sare na KMC juzi kidogo tulipoteza nafasi mingi sana pale mbele ya goli. Na leo hatukuzitengeneza nafasi mingi, ila ile nafasi ambayo tumetengeneza tumeitumia vizuri. So nawashukuru wachezaji wetu kwa kuwa na motisha na kuwa na kupambana mpaka dakika ya mwisho ili kupata ushindi.
Sawa, na hela ziendelee kukusanywa.
Amin, shukran.
Sasa.